Haya, asanteni sana. Kwa majina ni AWO ukipenda Awo. Na leo nimekuwa Kiambu na nimeshtuka kabisa. Nimepata Wakikuyu wametoa picha za Ruto kwa ukuta. Wakikuyu, kwa nini mnatoa picha ya Ruto kwa biashara zenyu? Kwa nini mnatoa picha za Ruto kwa biashara zenyu? Wakikuyu nawauliza. Hata kabla Ruto hajakuwa president mlikuwa mumeprint na mumeweka kwa nini inaitwaje ile frame mzuri sana, na pesa zenyu full color mumeprint kubwa sana, alafu saizi ati mmetoa. Kwa nini mnatoa? Haiwezekani. Mbona mna complain? Mbona mnalia na sisi? Sisi wenye tuliuliwa kwa maandamano, sisi wenye tuliwaambia msipigie Ruto kura, mkatuita waganga. Tuliwaambia Ruto atawamaliza, mkatuuliza mnajuaje kama nyinyi sio waganga? Sasa si ndio hiyo? Si ndio inafanyika? Kinawaramba, hakuna biashara, manyumba mnabomolewa, na tuliwawarn. Nyinyi Wakikuyu ndo mnatusumbuanga bana wakati wa kura, na itabidi tumetafuta njia ya kudeal na nyinyi wakati wa kura, ndio msipige kura. Ya, lazima tupendue maneno. Na hii inanikumbusha wakati fulani hii dunia ilikuwa inaongozwa na akina mama. Wanaume tulikuwa tunabaki nyumbani tukiosha vyombo, tukilea watoto na tukipika. Lakini hiyo uongozi ya kina mama ilifika mahali hatukuifurahia, kwa sababu akina mama walikuwa wanatunyanyasa kama wanaume. Sasa kama wanaume tukapanga, tukakuwa na mkutano, tujue venye tutapendua hiyo system ya wanawake kutuongoza, na tukapanga, tukaweka mikakati, tukaweka mpango ya kwamba kila mwanaume aende kwa nyumba yake. Kwanza tukasema kila mwanaume akule mkombero, kila mwanaume akapewa mkombero. Tukasema kila mwanamume aende kwa nyumba yake afanye kazi vilivyo hiyo siku, na kazi ikafanyika. Wanaume tukafanya kazi kwa mabibi zetu, ndio wanawake wote wakuja wapate mimba at the same time. Sasa wanawake wote wakakuja wakapata mimba at the same time. After 2 weeks wanawake sasa hawana moods, hawana moods. Yes, hormones zimeanza kubadilika. They are 2 weeks pregnant. Na hapo ndo tukapendua serikali, ndio ikakuwa sasa wanaume sisi ndo tunaongoza wanawake mpaka wa leo. Hiyo ndio imekuwa ni system. Sasa hivyo ndio tunataka kufanyia Wakikuyu ikifika 2027. Tunataka sisi ikifika 2026 December, tunasema wanaume wote Waluhya, Wajaluo na Wakisii tuende Kiambu, tuende Nyeri na tuende Murang'a. Hiyo ni 2026 December. Na tuende kama tumekula njugu na tumekula mkombero. Na tunajua wanawake wa Kikuyu wote watatukaribisha kwa sababu tuko na demand. Tuwafanyie kazi, tuwafanyie kazi hiyo usiku. Ndio ikifika 2027 mwezi wa 8, wanawake wote wa Kikuyu wameenda nini Pumwani kuzaa, wasiende kupiga kura, kwa sababu wanawake wa Kikuyu ndio wanapiga kura kila wakati kwa wingi. Wanapiga kura vibaya, wanapigia Ruto, ile ingine walipigia Uhuru Kenyatta. Sasa wana venye nini nchi imeenda. Yeah, once and for all tunataka kubadilisha hii maneno. Wakikuyu wanawake hamtapiga kura 2027. Tutafanya hiyo mpango kwa sababu tunajua wanaume wenyu pia mara mingi hawapigi kura. Hiyo siku wako kwa nini? Kwa inaitwa Moratina. Sasa nyinyi ndio mnatusumbua akina mama mboga wa Mount Kenya, na hivyo ndio tutadili na nyinyi. Sasa nitapanda ndege moja kwa moja niteremke mpaka South Africa. South Africans, I am back again. I am back again for you. I'm not going anywhere. As I had promised, I'll continue teaching you. I'll continue preaching to you until the message gets in your skulls. Because you don't listen.
You don't listen at all. Now see, Malema has not won, Malema has lost. It was his plan to open your borders. And you thought by opening your borders, we were going to fly from our different countries to South Africa. For what? The reason why we wanted an open border policy in South Africa and many other countries in Africa was so that we could open doors for you South Africans, so you could fly out to other countries like Kenya to witness what you call flushing toilets. Yeah, in Kenya we call them WC toilets, water closet toilets. But apparently you call it flushing toilets. It's not a fancy thing here in Kenya, as it ought to be in South Africa. Yes, we were opening the borders. Especially we Kenyans, we wanted to come to South Africa, not to stay there or to do business there, but to come and witness and to see how slums look like. Because we have never had an experience to see, to live, and to see a ghetto. There are no ghettos in Kenya. There are no ghettos in Kenya. The largest slum in the world is Soweto in South Africa. Yeah, so that's why we are also a bit bitter that we are not going to get that opportunity to travel to South Africa to see ghettos and slums. So it's a shame to you that you'll never have an opportunity to witness or to experience good life outside South Africa for the next 100 years. Because in the next general election, I can promise you, you are going to vote in a white man. Yeah, because the official leader of opposition in your country right now, or the leader of my minority, depending on how you call them, is a white man of the Democratic Alliance. So in the next election, he's going to rig you out. The white men are going to rig your elections so that the white man becomes the president. Then the apartheid regime comes back in a democratic manner. And we were, all of us in Africa, we tried to support you. Actually, we supported you during the apartheid. We sanctioned fruits, agricultural produce from South Africa, which were being produced or which were being sold by the white man, in order to bring down that government. And indeed, we brought it down. But you are letting us down again. Daring, how dare you choose, vote in a white man to get more votes than Malema? Yeah, how dare you do that? So in the next election, you are going to have a white president. And there is nothing that we will do to save you. Because at that point, you have imposed your another apartheid system, but in a democratic manner. So there's nothing we'll do at that point. Let it be known. Let it be known that the white man has always tried to have Africa. The white man moved from Europe and into America, and they found Red Indians. We don't have a race known as Red Indians anymore because they were rendered extinct. Our whole race was rendered extinct through killings, through slavery, through rape. They are nowhere. The white man did not stop there. He went ahead to Australia. And there he found another race, the Aboriginal tribe of Australia. They have since been rendered extinct. And Europeans are occupying Australia. They wanted to do the same to Africa. But we were saved by a very tiny animal known as a mosquito. That's what saved us, Africa. Otherwise, the white man would have killed us with his bombs and his guns and taken over our continent. But here again, the white man is coming back in a democratic fashion and is presenting himself as a presidential candidate in South Africa.
And it's not, imagine position, taking the last position, is imagine position 2. That's a shame. So South Africans, I will continue reminding you this, because we don't want to experience yet another cry from you over there telling the rest of us to come and save you. Thank you.